Harakati za Mwaikenda leo zimeangazia ufunguzi wa kikao cha Baraza Kuu la Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania TALGWU jijini Dodoma. Akifungua kikao hicho, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi ametoa siku 60 kwa katibu mkuu wa wizara yake kukutana mara moja na katibu mkuu wa Ofisi ya Rais, Utumishi, Management na Utawala Bora kuzitafutia haraka changamoto hizo za wafanyakazi.
TALGWU oye! Lakini jambo la pili, inawezekana kwamba labda kwenye calculation nalo tutaliangalia kupitia Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, labda kwenye leseni, kwa maana ya kwenye mishahara kuna consideration fulani ambayo inatolewa kama motisha au sehemu ya kumsaidia mtumishi huyu kuweza kulipia hilo, lakini mpaka mmeliraise maana yake inawezekana halipo. Lakini la tatu, tunaweza tukafikiria labda maboresho yafanyike kwenye malipo ya mapato ya mfanyakazi huyu ili kulingana na kipato anachokipata sasa awe na uwezo wa kuweza kulipia kama jukumu hilo halibebwi na serikali. Kwa hili nalo ni eneo ambalo kwa kweli nimejaribu kuwaza hivyo ili tujiandae, na mimi ninayepeleka kule ili niende nikiwa najua na solution na mapendekezo ambayo yapo. Kwa mfano haya niliyoeleza kwamba umuhimu wa leseni, ningetokea kama nimepeleka sasa na mimi afu nikaambiwa kuna hayo, ningesemaje? Ningesema tu mimi nimetumwa tu, si ndio? Jamani, na mimi nimetumwa tu, na mimi nimetumwa tu. Lakini naliona umuhimu wake. Lengo hapa ni kuleta nafuu ya nani? Ya mfanyakazi katika mapato, lakini pia katika kupunguza gharama ambazo zinafanya, kama mama ambavyo ameweza kuendelea kupunguza gharama kwa wafanyakazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalichukua na nashukuru kwenye hatua ya mwisho nimepata makofi. Chakula cha wanasiasa ni makofi. Asanteni sana. Lakini pia la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, linahusiana na changamoto ya mfumo mpya wa upimaji wa utendaji kazi, hii PEPMIS. Kwa jinsi ambavyo mmelieleza na changamoto za kimifumo, lakini pia changamoto za watu za kijiografia. Kuna maeneo ambayo ni rural, ni remote, very remote. Umeona? Difficult to manage and hard to reach. Sasa lazima tuone pia hapa tunaweza tukaboresha vipi, na bahati nzuri nazungumza chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ambaye ndio mwenye dhamana ya kusimamia wizara nyingine zote za kitaasisi. Kwa hiyo hili nalo limefika mahali pake, hata kama haliko wizarani kwetu, na tuna wajibu huo wa kuratibu na kusimamia shughuli za serikali. Tutaenda kurahisisha hapa. Lengo la uratibu na usimamizi ni kuhakikisha kwamba tunarahisisha mambo na kupunguza changamoto kwa wafanyakazi wetu ambao ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo hili nalo ninalichukua. Na jingine pia ambalo mmelisema ni kama changamoto ya miundo ya utumishi, na mkazungumzia hadi kuhusu kada ya masters hapa, lakini pia masuala ya uzoefu kazini na jinsi ambavyo mtu anaenda kusoma akirudi anashuka daraja badala ya jinsi ambavyo alitarajia, labda kuanzia kwenye daraja lake na kwenda juu. Hili nalo ni jambo kwa kweli la kiufundi ambalo tunahitaji kuliangalia, na nishukuru sana TALGWU mmeliona, mtakuwa mmesimama kwa niaba ya wafanyakazi wote na kuwasaidia. Kwa maana hiyo, kumbe unaweza kuwa na chama cha wafanyakazi kinahusika na masuala ya serikali za mitaa, lakini ikawa mkombozi kwa hivyo wafanyakazi wengine pia mkawatetea na wenyewe wanaweza wakapitia kwenye eneo hili. Kwa hiyo nishukuru na kwa kufanya hivyo niseme pia kuna swala la kuchelewa kufanyika kwa kazi, kuchelewa kufanyiwa maamuzi au kufanyiwa kazi rufaa. Sasa sisi wanasheria huwa tunasema delayed justice is denied justice. Haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Yaani ukimcheleweshea mtu haki alafu mpaka inafika wakati huo kwamba haki yako ilikuwa uipate mwaka huu, si ndio? Labda pengine ungeipata mapema kama ni malipo, basi ungeweza kusomesha watoto, lakini tunasubiri watoto sasa wasilipiwe ada, waferi kwanza mitihani au warudi nyumbani, wapoteze mwaka. Kama alikuwa chuo kikuu inabidi aje akaanze mwaka huu ambao atakuja kulipwa, labda ilikuwa anapaswa amalize miaka mitatu, anakuja kulipwa labda malipo yako unakuja kulipwa mwaka wa 5.
Na kuna mwanao alifaulu huku chuo kikuu, ulipaswa umlipie tu zile fedha zingelipwa kwa wakati, angekuwa amemaliza degree, baadaye akarudi kwenye familia akawa msaada. Lakini haki yako imecheleweshwa mpaka miaka 5. Kwa hiyo delayed justice, haki yako ambayo imekuja kwa kuchelewa ni sawa na haki pia iliyonyimwa au iliyo ambayo hukupewa. Lakini pia upande mwingine wasomi zaidi wakasema pia hurried justice is buried justice, kwamba unaweza ukafanya mchakato wa haraka sana wa kukimbiza jambo ili uliamue, alafu ukaruka vitu fulani na ukatoa hukumu ambayo haina haki. Kwa hiyo ikawa tu ni haki iliyowaishwa sana, lakini sawa na haki ambayo imenyimwa na imezikwa. Kwa hiyo sasa hapa msingi uliopo ni kwamba ni kuangalia aina ya madai ambayo yamewasilishwa, muda ambao yamepelekwa, lakini pia mfumo wa uamuaji wa mashauri haya. Sasa ofisi ya Waziri Mkuu tuna wajibu ule ule. Hii liko chini ya ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, wanaosimamia masuala yote ya utumishi na utawala bora, lakini pia sisi ni ofisi pacha ya kusimamia utendaji na uratibu wa shughuli za serikali. Hili tunaenda nalo, na kwa kufanya hivi kwenye haya matatu, naagiza sasa Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na timu yake ya msajili wa vyama vya wafanyakazi wachukue jambo hili na kufanya vikao na ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora kwa ajili ya kutafuta suluhu kwenye jambo hili. Na itakuwa katika kipindi hiki tu, ndani ya siku 60, miezi miwili, liwe limefanyiwa kazi na mimi niwe nimelipata, ili kwenda kwenye hatua ya baadaye ya juu zaidi. Ikiwa kama mamlaka za chini hazitalishughulikia, linahitaji kumuona Mheshimiwa Rais, kipenzi cha wafanyakazi, tumfikishie ili aweze kulitatua yeye mwenyewe. Kwa hilo ni agizo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, ambapo pia pamoja atafanya kazi ya pamoja na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Jambo la tano ni changamoto kwa watumishi waliolipwa kwa mapato ya ndani. Hili nalo pia niliweke huko kwa sababu swala la utumishi, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, lakini pia Ofisi ya Waziri Mkuu, ambayo katibu mkuu atakapoenda kule ataenda na kamishna wa kazi, ataenda na msajili wa vyama vya wafanyakazi, lakini upande wa pili kule tutampata katibu mkuu utumishi, si ndio? Na timu yake nzima ikiwemo pamoja na ile tume inayo ambayo inafanya maamuzi ya mashauri ya wafanyakazi. Wote kwa pamoja watakaa kama timu ya wataalam ili kuweza kutafuta suluhu ya masuala haya. Na ndani ya siku 90 maamuzi haya yatafanyika. Lakini pia nirudi hapa na ni edit eneo moja. Tunaruhusiwa kujisaisha. Na ndio maana Mwalimu Nyerere, hata Chama cha Mapinduzi, chama chetu kizuri, kinasema tujisaishe, si ndio? Hivi kuanzia leo mpaka Mei Mosi ni siku 60 au zaidi? Siku 60 zitakuwa ndani ya Mei Mosi au kabla? Zitakuwa kabla? Yes. Kwa sababu hatuwezi, sitaki kumwachia rais wangu mzigo wa kujibu haya haya tena kwenye Mei Mosi. Mei Mosi anapaswa kujibu solution. Kwa hiyo ni ndani ya siku 60. Haya mambo Mheshimiwa Rais atayatoa kama solution. Na pengine sisi tuwe tumeshayafanyia kazi ili rais aweze, hatuwezi kumpa mzigo rais wetu kwenye Mei Mosi aje ajibu haya haya tena yaingie kwenye risala. Kwa ndani ya siku 90, 60, siku 60 ili haya yafike, si ndio? Mambo mengine tunayaweza. Unajua wakati mwingine hata kuna mambo mtu amevamia pale kwako huko nyumbani umekaa na wewe baba huko pale, anavamia mwizi, anabomoa mlango, Yesu tenda muujiza. Anachukua TV, tenda muujiza baba, washa moto. Kuna mambo mengine tunayamudu, shughulika naye, au sio? Mambo mengine Mungu yuko busy, ana mambo mengi. Anasamehe madhambi huko. Sasa na sisi rais ana mambo mengi, hata haya madogo tu na sisi tushindwe hapa, tushughulikiane wenyewe. Hili tunalimaliza kwenyewe, sio la rais. Kwa hiyo kuna mambo mengine tunawapa viongozi wetu wakubwa mizigo tu ambayo hata haistahili. Yaani tunayamudu kabisa huku chini. Na ndio maana ya kuapishwa na kusimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, si ndio? Na ndio maana sasa likitushinda simpelekee mkuu mwenyewe wa nchi, si ndio? Lakini pia hiyo ndio tuendoe ile mifumo ya bureaucracy na kuchelewa kufanya maamuzi kwenye mambo ambayo tunayamudu. Unaona?
Na ndio maana hata Mungu mwenyewe ili upitie, kuna padri, kuna shehe, askofu, mchungaji, katekista, ikiona hawapo au wako mbali, sali mwenyewe, au sio? Si ndio eh? Na ukisali mwenyewe lazima uwe na imani, au sio? Na mengine fanya kazi, kama ni jambazi muondoe kwa nguvu yako, lakini mwambie Mungu, hapa nibariki, nipe nguvu ya nani? Ya Daudi aliyempiga Goliati. Sawa sawa.
Naye katibu mkuu wa TALGWU Rashid Mtima akielezea changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyakazi na kuiomba serikali kuzitafutia ufumbuzi.
Masomoni kujiendeleza, muundo unawalazimu kupelekwa kwenye cheo cha chini cha kuanzia bila kuzingatia uzoefu katika utumishi wa umma. Hivyo tunaiomba serikali ibadilishe utaratibu na kuzingatia uzoefu. Aidha, kwa upande wa upandishaji wa cheo, chama kinashauri na kuiomba serikali kwamba sharti la kigezo la shahada ya uzamili liwe ni kigezo cha nafasi ya uteuzi badala ya kuwa sharti la kimuundo. Namba 4, changamoto ya rufaa za utumishi wa umma. Kuna changamoto kubwa inayotokana na mabadiliko ya sheria ya utumishi wa umma sura namba 298 kuhusiana na namna ya kushughulikia migogoro ya kikazi au rufaa kwa watumishi wa umma. Hivyo tunaiomba serikali itoe maelekezo ili tume isikilize mashauri kwa wakati. Spidi iongezeke kidogo, watu wanalalamika sana, na kuhakikisha uamuzi wa mashauri hayo unawafikia warufani bila kuchelewa, sababu inachukua muda mrefu sana wengine kuweza kupata maamuzi. Namba 5, changamoto kwa watumishi wanaolipwa kwa mapato ya ndani, on source. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto kubwa kwa wanachama wetu wanaolipwa na mapato ya ndani kutopata mishahara yao kwa wakati na makato ya kisheria kutowasilishwa katika taasisi husika. Hii inapelekea watumishi hawa kukosa huduma ya matibabu kupitia mfuko wa bima ya afya, kutokopesheka katika taasisi za kifedha, pamoja na kupata usumbufu mkubwa kipindi wanapostaafu. Hivyo tunaiomba serikali kutekeleza ahadi ya kuwaingiza watumishi hawa kwenye mfumo mkuu wa malipo ya mshahara wa serikali, kwani waliingizwa katika utaratibu huu mwezi Aprili 2023 na kutolewa mwezi Mei 2023. Wafanyakazi husika walipata matumaini sana kipindi kile ambacho waliingizwa na kwa wanapata mshahara kutoka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Eneo la sita ni mapungufu katika mabaraza ya wafanyakazi. Baadhi ya halmashauri kutofanya vikao vya mabaraza ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria, pamoja na mabaraza mengine yaliyoisha muda wake kutoundwa. Mpaka kufikia mwezi Disemba 2023, kati ya halmashauri zipatazo 185 ni halmashauri 164 tu ndizo mabaraza ya wafanyakazi yapo hai, sawa na asilimia 83. Hivyo tunakuomba Mheshimiwa Naibu Waziri utusaidie kuziagiza tena halmashauri zote ambazo bado hazijaunda na kuhuisha mabaraza ya wafanyakazi kutekeleza matakwa ya kisheria. Eneo la saba ni malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa darasa la saba walioajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei 2024. Bado kuna changamoto kubwa ya watumishi wa darasa la saba walioajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei 2004 ambao waliondolewa kazini mwaka 2017 kwa kukosa cheti cha ufaulu wa elimu ya kidato cha 4 na baadaye kurejeshwa kazini mwezi Aprili 2018. Watumishi hawa wapo ambao hawajalipwa fedha zao za mishahara kwa kipindi ambacho waliondolewa kazini. Tunakuomba Mheshimiwa Naibu Waziri uziagize mamlaka husika kuendelea kutekeleza agizo la serikali lililotolewa bungeni Ili wanachama wetu walipwe haki zao, kwani swala hili ni la muda mrefu na linashusha ari na morali wa kufanya kazi.
Forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Haya, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya, haya, shime tujiunge, haya, shime tujiunge, haya, haya, shime tujiunge, kujitenga hatari.
Solidarity, shikamano, viva TALGWU, viva! Tetema TALGWU, tetema! Halala, halala TALGWU, halala! Halala, halala! Halala, halala! TALGWU oye! Mheshimiwa Katambi oye! Asante sana.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, mimi ni Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.